Kwingineko, wakazi na wafanyabiashara katikati ya jiji la Nairobi wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la visa vya uporaji wa kikatili. Magenge hayo yanadaiwa kuwalenga wapita njia mchana kutwa na hata usiku. Mwanahabari wetu Paulette Akoth alitangamana na wakazi wa jiji kuu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakazi wa Nairobi wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la wizi wa kikatili katikati mwa jiji. Waathiriwa kama Isaac Wanyama wanasema magenge ya vijana hadi 30 huwavamia wapita njia, kunyang'anya mali na wakati mwingine kutumia kemikali hatari kuwadhoofisha, jambo linalozua ghadhabu na wito wa hatua za dharura kutoka kwa polisi.
The time nilipiga yule alishika, kumbe walikuwa ni watu wako incorporate na wale. So wakati waliongea wakaambia wale, "Patie huyo jamaa simu." Nikapewa simu, kaniambia ngoje kidogo nisonge nifike pale kwa stage za Rongai so that wapatie direction wakuje direct mpaka pale. So hiyo ilikuwa inaenda like 5 minutes tukisimama na wao. Mimi by the way sikujielewa venye niliwapatia simu.
Wanyama aliwahimiza wakazi kuwa waangalifu wanapotembea katika barabara za jiji na kuepuka kuwa na urafiki wa haraka na watu wasiojulikana, akionya kuwa hakuna mtu anayeweza kuaminika kikamilifu wakati huu ambapo usalama umeyumba katikati ya jiji la Nairobi.
Tafadhali usijaribu kushare na mtu simu yako hapa town. Number 2, usikuwa very social na mtu mwenye umjui, ujaribu ukae venye umejileta tu. Then kukua idle pia tena hapa, kukuja kuwa idle tena hapa town pia naye inachangisha tena watu kuibiwa na hiyo njia.
Kesli Atieno, mkazi wa Nairobi, alisema ni hatari sana kutembea katika maeneo yenye giza au msongamano kwa kuwa magenge hayo ni hatari na hayatabiriki. Aliitaka serikali kuongeza ulinzi katika barabara ya Kimathi, Kenyatta Avenue, Biashara Street na maeneo ya Marikiti, akisisitiza kuwa wakazi wanahisi kutekelezwa na wanataka hatua za haraka kurejesha usalama.
Unatembea tembea mahali penye unaona kuna watu, yani kuko crowded sana, then una avoid kupita kwa hizi vichochoro za tao kwa sababu hawa wasee wakikushika na kupaka mavi na wakuibie. So na pia at least wangefaa kusema ama wangefaa kufanya, yani wangeweka mapolisi kwa hizo machoche, at least zikuwe zinasaidia watu na cause wanaiba kutoka morning to.
Visa hivi vya wizi vikiendelea katikati ya mji la Nairobi, wakazi wanahisi hakuna usalama hadi nyakati za mchana. Paulette Akoth, Runinga KU.